Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Na of course project yake nafikiri kwa akili yangu ndogo ambapo nilipokuwa nachanganua, nafikiri mimi sio moja kati ya watu ambao wanafahamu sana hayo mambo. Nafikiri ilikuwa ni A Boy from Tandale, ilikuwa ni moja kati ya project ambayo uliowapa ili uweze kuona jinsi gani mnaweza mkafanya kazi. Na ulizungumzia kwamba umeenda wewe, sio WCB. Kwanza ilikuwa ni wewe uone jinsi ambavyo mtakavyokuwa mnafanya kazi and then labda mnaweza mkafanya kazi na WCB. By the time pia Vanessa Mdee ni moja kati ya watu pia ambao walikuwa signed pia na Universal. Of course tukawa tunaona ile ni kitu ambacho tukawa tunasema ni international. Na of course nimemwona moja kati ya wasanii niliwasikia kwenye interview alisema kuwa international ni mpaka uwe signed na record label kubwa ambazo zinazofanya kazi na wasanii wakubwa. Lakini hapo hapo kwenda kufanya kazi na record label hizo ambazo zinafanya kazi na wasanii wakubwa, tumekuwa tukiona wasanii, fact ambayo Vanessa Mdee alisema imemfanya, ambayo imekuwa ni challenge, mwisho wa siku anataka kuacha muziki, ni by the time alipokuwa na sign na Universal, alafu vitu alivyokuwa amekubaliana navyo vikawa vimeshindwa kwenda vile ambavyo ilivyokuwa inatakiwa. Sasa basi, mimi nataka wewe kama msanii mkubwa na umeshafanya kazi na watu wengi na vitu vingi ambavyo umeshavifanya, hebu tupe elimu kidogo juu ya kusainiwa msanii kwenye ma record label kama hayo. Ni vizuri sana kwenda kusainiwa ama unahitaji kutengeneza base yako ama foundation gani ambayo inaweza kukufanya ukawa ni msanii mzuri na ukafanya kazi ukiwa wewe kama solo?
Asante sana, naomba kwanza Zuchu aje kujibu swali lake, alafu atafuatia Diamond Platnumz.
Asante kwa swali lako, na kwanza nashukuru kwa ushauri uliotoa, lakini cha pili kujibu, nimejiandaa vipi kuhandle. Mwenyezi Mungu alinipa bahati ya kuzaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa kwa kipindi hiko mimi nakuwa mamangu alikuwa mkubwa sana, Khadija Kopa. Mimi nimemshuhudia mamangu kipindi ndo yani yuko wa moto, lakini mimi ni shuhuda nikiwaambia mamangu vile anavyoviimba kwenye nyimbo, akikutana personally hivi na mtu ana mhendo tofauti. Kwa hiyo huo umekuwa kama mfano mkubwa kwangu wa kuto kusema labda nalewa sifa au na nini, kwa sababu tayari nina mfano kupitia mamangu mzazi. Lakini pia nimepata bahati ya kukaa ndani ya lebo ya WCB kwa miaka 4. Mimi sikumalizia shule, nilitaka kufanya muziki. Kwa hiyo as a young girl nimemuona mtu kama Diamond Platnumz anamsikiliza vizuri mtu kama Momo ambaye kwa kawaida ni kaka yake, lakini Momo anachokisema unaona mtu kama bosi anakichukulia kwa maana kubwa kiasi kwamba wewe mwenyewe inakufundisha kwamba you always have to be humble. Mimi nadhani wasanii wakubwa ukiongelea A-list za Tanzania wote wanatokea WCB Wasafi, lakini kwenye meza hii mnavyoiona hakuna hata mmoja anayemvimbia mwenzake. Kwa mimi niseme niko sehemu ambayo ni mfano tosha. Kwa hiyo inanipa mwongozo mimi wa kujua jinsi gani na handle maisha ya kisanaa na kutokulewa sifa. Kwa hiyo yeah, hivyo. Thank you, na Mwenyezi Mungu aniongoze. Yeah.
Nashukuru kwa swali lako bro. Swali lako ni kubwa lakini zuri sana. Hata wakati unaliuliza mimi nilikuwa na shauku, naona ni kama anahitaji mjibu pale pale. Kiukweli siku zote asiwadanganye mtu, nyumbani nyumbani kwanza. Nyumbani nyumbani, kama hautoweza kuwa na maelewano mazuri na misingi mizuri na lebo yako ya nyumbani au na watu wako wa nyumbani au na wazazi wako nyumbani, basi na nje pia itakuwa ni tabu kidogo. Na nyumbani ndio uhakika, sehemu zingine kwenda kujaribu, ukiona mambo yamekaa vizuri au asipokaa vizuri, still utakuwa na sehemu yako nyumbani. So record label kubwa za nje ni nzuri kudili nazo, Lakini pia lazima utumie akili kubwa sana kwenye kudili nazo, kwa sababu nyumbani kwetu tuna ubina, kwa sababu tunafahamiana, tutaishi kiufamilia. Utasikia hivi, ah bana, sawa basi fresh. Kuna vitu tutavumiliana, kuna vitu vitakaa kibinadamu, kinyumbani, kifamilia, ila kwenye record label za mbele ni mkataba unazungumza, ni biashara, hamna ujamaa, hamna kusaidiana, hamna nini, yani ni inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo of course ukilinganisha ni vyema mtu ukaboresha timu yako ya nyumbani afu ndo baadaye ukafanya kazi na watu wa nje. Uzuri watu wa nje wanakuwa kidogo wana wigo mkubwa zaidi, ambao ukishirikiana nao kazi yako inaongezeka wigo. Nimefanya kazi na Universal takriban miaka 4.5, walikuwa wana distribute kazi zangu na nimemalizana nao mwaka huu, mwaka jana. Mwaka huu ndo nimemalizana nao kufanya kazi Universal. Ilikuwa experience nzuri, kuna mazuri wamenifanyia, kuna mengine pia tukuenda kama tulivyotarajia mategemeo yetu, ni kwa sababu tulikuwa wapya, lakini nimejifunza vitu vingi. Na mimi mara nyingi nawaambiaga wasanii wa WCB au level ya WCB, moja ya faida kubwa ambao wako nayo kwamba sehemu nitawapita mimi nikikosea au kama niliumia, wao watu wakaumie tena, kwa sababu wanakuwa misingi washaijua, na hiyo imekuwa ikitusaidia sana. Kufanya kazi kwangu na Universal nime experience vitu vingi sana ambavyo sasa hivi nikisema hata msanii wangu yote anafanya kazi na Universal au mimi nafanya naye kazi, basi tutafanya kwa ubora zaidi. Wakati natoka album ya Boy from Tandale pale kulikuwa kuna changamoto kidogo, ndio maana hata haikupatikana copy. Mimi naweza kusema kama haikuwa kama imetoka, kwa sababu hard copy yake haijakuwepo. Hata kuna baadhi ya platform tulijua, yaani kulikuwa kuna vitu fulani hivi ambavyo havikukamilika kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini timu zote tulijipanga vizuri. Lakini pia ilikuwa ni experience ambayo imenifunza na kujua kwamba next time tukifanya kazi Diamond na Universal na watu wengine, basi misingi ni hii, au mwanafamilia yangu yote akifanya kazi na Universal na mwingine, misingi ni hii. Na nisiwe mnafiki, nisiwe mnafiki. Napoona msanii yoyote kwanza akisaini kwa mara ya kwanza namsikitikia. Nafikiri miongoni mwa wasanii ambao dada yangu Vanessa kusainiwa, mwambie uongozi na madu tamani ajue anachoenda kukutana nacho. Lakini mimi sio mtu wa kuongea mitandaoni, nakaaga tu kimya. Lakini mimi mwenyewe pia nao ametazama, ame experience. Sasa hivi akifanya kazi tena na Universal na label yote atafanya kazi kwa ubora uliokuwa mzuri zaidi na kwa maelewano mazuri. Chengine sio kama naruhusiwa kusema, siruhusiwi kusema, lakini bosi wangu Salamu atakuwa ni mwakilishi wa Universal East Africa, na tunaamini kupitia yeye ataboresha zaidi ufanyaji kazi wa wanamuziki na Universal. Sijui kama nitakiwa niseme, mimi nami nimesema. Kwa hiyo wewe toka tunakupiga vijembe, hatukupigi vijembe. Ila tunaamini kwamba uwepo wako utaongeza ustadi zaidi. Nafikiri ilikuwa ni pointi kubwa ya Universal pia kufanya kazi na Mendes ili kuboresha, kwa sababu najua wale wako nje wakati mwingine timing zetu hazijui. Moja kitu ambacho kwa kinanitesa sana kufanya kazi na Universal, mimi naweza kalala usiku hivi nikakurupuka, nikaona upepo ulivyokaa au kesho niachie nyimbo fulani. Sometimes nyimbo zinatoka kimiemko. Basi unapiga simu viongozi, unasumbua sana simu za usiku bwana. Bosi, mimi nadhani tutoe nyimbo fulani kesho. Sasa unapofanya kazi na watu kama Universal hamnaga miemko. Nyimbo unatakiwa wape mwezi mmoja nyuma au wiki tatu nyuma. Sasa ukitoa nyimbo mwezi mmoja nyuma, alafu baada ya siku mbili kikafumuka kitu kingine kwenye mtandao, wewe unaonekana umetoa kitu cha udi. Itabidi upinduke na mtandao unasemaje jana. Hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana. Lakini nilijaribu kuambia wakawa wananielewa, na kuna time pia ndio maana nyimbo zangu nilikuwa nazitoa na upepo, na angalia upepo umekaaje na achia unaona. So nimefanya kazi nzuri na Universal na nashukuru sana, umenifikisha sehemu ambapo pengine nilikuwa sikuwahi kufika, na experience kuna sehemu zingine zilikuwa zina mapungufu kwangu, sehemu zingine zina mapungufu kwao, lakini ndio kujuana kufanya kazi na watu.
Na tuko katika maongezi mengine kama naweza kaongeza nao contract nyingine au la, na still pia wanataka kufanya kazi pia na baadhi ya wasanii wa WCB pia. So tuko tunazungumza katika maelewano ambayo yataongezea kuikuza sanaa. Nashukuru.
Usiendelee kusema vitu ambavyo hujaruhusiwa kuongea next time. Sasa naomba nikazie hilo hilo swala. Swala la kusema A Boy of Tandale haikuweza kupata analytics zake. Bravest, kama unanisikia, naomba ripoti baada ya kikao hiki wasaidie wana media kuwapa analytics. Nyimbo ambayo ipo kwenye A Boy from Tandale ambayo ni African Beauty, ukiona streaming zake tu peke yake Spotify peke yake ni almost kama sikosei ni 5 to 6 7 million. Hiyo ni nyimbo moja tu. Hujaenda kupata streaming za kwenye YouTube, hujaenda kupata streaming zote. Kwa hiyo ukisema albamu haikufanya vizuri, mimi nakataliana na wewe. Albamu ambayo imefungua show zote za Guinea Bissau, albamu ambayo imefungua show zote za Guinea Conakry, Sierra Leone, ni album ambayo A Boy from Tandale. Kwa hiyo kitu kimoja labda Diamond Platnumz alikuwa akitaka kuongelea hapa, lakini hakuja kufunga vizuri. Alikuwa anamaanisha kuwa always nyumbani ni kwanza. Kwa hiyo nyumbani kulikuwa hatuna nafasi ya kuipata ile album. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa hamna hard copy. Na hizi lebo za Universal wanakuwa wanaangalia zaidi soft copy kuliko hard copy. Na sisi kwa upande wetu tulikuwa hatuna nafasi ya kuweza kuuza albamu yetu kwa soft copy hapa katika mitandao yetu. Kwa hiyo sasa hivi tuna access ya kudownload Apple Music ambayo ipo Tanzania sasa hivi. Unafungua tu kwenye app, una download Apple Music, unaiona albamu, unaidownload album nzima. A Boy from Tandale. Naomba fanya hivyo afu baadaye nitumie screenshot kwenye DM. Download ni shilingi 6,000 tu. Ukishafanya ile tu unajiunga tu streaming na nini, album yote unaipata kwa unasikiliza kwa raha mustarehe. Kwa hivyo ni vitu ambavyo mwanzoni vilikopo hamna. Kwa hiyo mitandao ya kuweza kudownload hizo nyimbo zilikopo hamna. Na swala la kusema msanii huyu analalamika na huyu analalamika, kweli kila nafasi, hata kuna lebo hapa hapa watu walikuwa wanalalamika, wanasema wanadhulumiwa na kila kitu. Kwa hiyo hiyo ni kawaida na kasumba ambayo iliyopo. Lakini kitu ambacho cha muhimu kabisa ni kuangalia mkataba wa Diamond na mkataba wa Vanessa ni mikataba miwili tofauti. Makubaliano yaliyokuwepo hayapo. Kwa hiyo nachozungumzia, kila mtu aangalie mikataba yake, hicho ndio kitakuwa cha muhimu zaidi. Nashukuru kwa nafasi hii, naomba nifunge kikao kwa siku ya leo. Tunaomba tukutane tarehe 18 Julai, Jumamosi saa 2 kwenye red carpet. Muda utazingatiwa. Media, naomba tujipange vizuri. Helen, jaribu kukusanya media zako hizi uziweze kupata mwaliko wapi waweze kuwepo red carpet wote. Na wale mnaongea, nadhani msiposikia, naomba msiniulize tena kadi kwa sababu hamtaki kusikiliza kinachoendelea. Kwa hiyo na uhakika mmeshakosa kadi zenu. Helen, naendelea na kuachia. Asanteni na kwaherini.
Waandishi, mkimaliza naomba tusubiriane humo humo ndani, msitoke nje, itakuwa vurugu.
Hapa tutaangushana mzee.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.